Alama tatu muhimu kwa wananchi Young Africans Sports Club kufuatia ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya mafande wa JKT Tanzania katika dimba la Azam Complex Chamazi, huku mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akihusika kwenye magoli yote. Wananchi wamefikisha pointi 18 baada ya mechi sita na kukwea mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, wakiiporomosha Simba Sports Club mpaka nafasi ya tatu. JKT Tanzania wamemaliza mchezo wakiwa pungufu ya mchezaji mmoja baada ya kipa Dennis Richard kula umeme baada ya kudaka mpira nje ya boksi, faulo iliyopelekea free kick ya Chama. Una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya leo? Wewe ni yapi maoni yako? Wananchi Yanga tunaona katika mbio za kuwania ubingwa ligi kuu ya NBC Premier League wameuanza msimu vizuri kweli kweli. Tunaona tokea waanze kucheza hawajaruhusu goli hata moja, yani lango lao bado lipo salama salimini kabisa, hawajaruhusu kufungwa, lakini wao ndo wameendelea kushinda kabisa, na katika siku hii ya leo wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa, mabao 2-0. Wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi kubwa sana, lakini pia wanakwambia ubingwa ligi kuu ya NBC Premier League tena msimu huu 2024 2025, ubingwa huu wanaohitaji. Je, unadhani maneno yao ambao wanaiongea na ukweli au wanajifurahisha tu kwa jinsi ambavyo wanacheza? Mpaka sasa hivi msimamo wa ligi kuu NBC Premier League umekaa hivi: Singida Black Stars wao ndo wapo kileleni kabisa wakiwa na pointi zao 19, na nafasi ya pili wanafuatia Young African ambao wao wana pointi zao 18, yaani wamebakiza pointi moja tu wamuondoe Singida Black Stars. Je, unadhani wataweza kumuondoa au hawawezi? Lakini nafasi ya tatu wanafuatia Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na pointi zao 16, na nafasi ya nne wanafuatia Fountain Gate wakiwa na pointi zao 16, lakini nafasi ya tano wanafuatia Azam Sports Club wana lambalamba hawa wakiwa na pointi zao 15. Nafasi ya sita wanafuatia Mashujaa FC wakiwa na pointi zao 12. Nafasi ya saba wanafuatia JKT Tanzania FC wakiwa na pointi zao 10. Nafasi ya nane wanafuatia Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi zao 9. Nafasi ya tisa wanafuatia Coastal Union FC wana pointi zao 8. Nafasi ya 10 wanafuatia KMC wana pointi zao 8. Nafasi ya 11 wanafuatia Tabora United FC wakiwa na pointi zao 8. Nafasi ya 12 wanafuatia Tanzania Prisons FC wakiwa na pointi zao 7. Nafasi ya 13 wanafuatia Namungo FC wakiwa na pointi zao 6, na nafasi ya 14 wanafuatia Kagera Sugar wakiwa na pointi zao 5. Nafasi ya 15 wanafuatia Pamba Jiji FC wakiwa na pointi zao 5. Nafasi ya 16 wanafuatia Ken Gold wana pointi zao 4. Wewe ni yapi maoni yako? Mpaka sasa hivi msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League ndivyo ulivyokaa hivyo. Wewe ni yapi maoni yako? Je, unawaona wapi Yanga? Unadhani kweli msimu huu wa mwaka 2024 2025 ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League wanaweza kuchukua tena au hawawezi? Wewe ni yapi maoni yako? Maana mpaka sasa hivi Simba ametoka mchezo mmoja sare dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya walitoka sare, lakini pia tunaona amepoteza alama tatu mbele ya watani wake wa jadi katika mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ambayo iliweza kuchezeka katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 11 kamili jioni siku ya Jumamosi. Siku hiyo ndiyo tena wananchi ambayo waliandika historia nyingine ya kuwafunga watani wao wa jadi Simba Sports Club na kujichukulia alama tatu kwa nguvu mbele ya Simba Sports Club. Dakika za jioni wakajichukulia alama tatu. Wewe ni yapi maoni yako? Je, unawaona wapi Yanga msimu huu tena watachukua ubingwa ligi kuu NBC Premier League au hawawezi? Hebu tutumie maoni yako hapo, tulioshe comment yako hapo, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.